Kwa nchi ambazo haziendeshwi kwa mfumo wa kifalme au mfumo huo hauna nguvu sana katika maamuzi, nafasi ya urais ni nyeti sana. Haijalishi kuna matajiri wangapi wanaoweza kumpita kwa mali, lakini hawawezi kupata heshima ya rais ambaye ameaminiwa kupitia kura za wananchi. Kutokana na unyeti wa nafasi hiyo katika taifa lolote lile duniani, mataifa mengi huiheshimisha nafasi hiyo kwa kuhakikisha kuwa makazi au ofisi ya rais inakuwa na upekee wa hali ya juu kuliko ofisi nyingine za umma. Kwa mantiki hiyo, Daily News Digital inakuletea ikulu tano kali zaidi duniani. Hapa ndipo utajua rais ana nafasi gani katika nchi. Ungana nami Esther Takwa kufahamu kwa nini ikulu hizi ni kali zaidi na nyingine kwa mujibu wa mtandao wa www.architecturaldigest.com. Namba 1 inashikiliwa na Elysee Palace iliyoko jijini Paris nchini Ufaransa. Ikulu hii ilifunguliwa mnamo mwaka 1722 na kuwa makao maalum ya rais wa Ufaransa mwaka 1848. Mjengo huu unaovutia wengi umezungukwa na bustani yenye ukubwa wa hekari 2 sambamba na miti iliyokuwa imepandwa kabla ya nchi hiyo kufanyika mapinduzi. Ni mjengo wenye vyumba 265, ofisi na ipo kwenye eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 11,179. Ndani ya jengo hilo kuna kumbi mbalimbali za kuvutia ambazo ni ukumbi wa heshima, ukumbi wa dhahabu, ukumbi wa sherehe na ukumbi wa kujisomea. Ikulu namba 2 duniani ni Kremlin iliyoko Moscow nchini Urusi. Ikulu ya Kremlin imejengwa kwa uimara mkubwa. Ni mjengo uliopo ndani ya eneo lenye ukubwa wa ekari 68. Limejengwa katika karne ya 15 na kukarabatiwa mara kwa mara kulingana na namna ya kila mtawala aliyeingia humo alivyoona inafaa. Ikulu ya Turkish iliyopo Ankara nchini Uturuki inashika namba 3 katika safu hii. Ikulu hii ipo katika jiji la Ankara. Ikulu hii ina vyumba 1100 na ipo katika eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 150,000. Najua unajiuliza White House iko wapi katika orodha hii? Hii inashika nafasi ya 4 kwa upekee duniani. White House au nyumba nyeupe kama wanavyopenda kusema Wazaramo wenzangu, ni jengo lililopo Washington DC nchini Marekani. Ikulu hii iliungua mwaka 1814 na kuharibiwa na moto, ndipo White House mpya ikajengwa na kukamilika mnamo 1817. Mjengo huu ambao ni makao maalum ya rais wa Marekani una vyumba 132 na mabafu 35. Ili liweze kuonekana kuwa ni jengo jeupe kwelikweli, madumu 570 yaliyojaa rangi nyeupe huhitajika wakati wa upakaji wa rangi. Namba 5 na ya mwisho katika orodha hii ni ikulu ya Ujerumani. Ikulu hii inaitwa Bellevue Palace na ipo jijini Berlin. Ujenzi wake ulikamilika mnamo mwaka 1786. Pamoja na kukamilika miaka mingi iliyopita, maamuzi ya kulifanya jengo hili kuwa makazi rasmi ya rais yalifanyika mwaka 1994. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube Daily News Digital na katika tovuti zetu DailyNews, HabariLeo na SpotiLeo. Asante na kwaheri kwa sasa.